Tuwakumbusha kwamba tuna taarifa za KTN leo kabla ya kwenda kwenye kamusi ya leo. Hizi ndizo taarifa zenyewe basi, na ndio zinaanza hivi sasa. Jumla ya watoto 13 wamenusurika mikononi mwa wanawake wawili wenye umri wa makamo wanaodaiwa kuwasafirisha kutoka kaunti ya Makueni hadi hapa jijini Nairobi kilaghai ili kuwatumia kuombea pesa barabarani na kwenye mashirika ya kutoa misaada ya karo za shule. Katika taarifa hii ya kipekee ya KTN, mwanahabari Lofty Matambo anaarifu jinsi wanawake walivyofumaniwa saa 5 za usiku hapo jana kwenye chumba wanamowaficha watoto hao.
Saa 5 usiku wa kuamkia leo tunapatana na watoto 13 walio na umri wa kati ya miaka 9 na 14 nje ya makao haya ya watoto mtaani Umoja hapa jijini Nairobi. Watoto wanaodaiwa kusafirishwa kutoka makwao katika kaunti ya Makueni na wamama wawili kinyume cha sheria ili watumike kama ombaomba jijini Nairobi.
Mtoto wangu alifanya class 8 last year.
Na kupata alama 340. Hakujua kuwa kufaulu kwa mwanawe kungetumiwa kama kitega uchumi na walaghai.
Tarehe 17 bebu nikawapea results za mtoto, kila kitu nikawapea na wakaficha results zake. Saa hii jana ndio hao wakubwa walinipigia simu wakaniambia niongee na mtoto wangu. Nikasikia mtoto wangu analia, hata nikashangaa kwa nini mtoto wangu analia.
Hao watoto wazazi wao walikufa. Sasa wakasema saidiwe huku. Sasa tulipoletwa huku, watoto waliulizwa na wakasema bila kuficha.
The last minute they went to borrow at the Equity Bank Kayole, and since the manager was not there, they decided to ask me for assistance. And then I called my staff. They went to Equity Bank and picked the children and the grandma and the two ladies.
Safari ya kuwatafuta washukiwa wa ulanguzi wa watoto ikaishia mtaani Soweto Kayole jijini Nairobi, katika kituo cha polisi ambako Maureen pamoja na watoto walipiga ripoti. Chumbani humu hamna kitanda wala godoro. Ajuza huyu anayekisiwa kuwa na umri wa miaka 80 akidaiwa kuwekwa katika chumba hiki kama kijakazi wa watoto hawa na wengine ili kuivutia huruma na imani kutoka kwa Wasamaria wema.
Danganyana.
Ongea vizuri.
Adelina anadai mbele ya washukiwa kuwa alipoteza takriban shilingi 10,000 kila gai, wanaoshutumiwa wakibaki bila kupinga. Chembelecho wasona haya wanamji wao.
Sisi hatukuwa na kitu kingine, tulikuwa tunataka tu watoto wasome. Vile tulikuwa tunaongea mpaka huko nyumbani.
3,000 ya kwanza nilipea huyu.
Elfu ngapi?
3 ya kwanza.
Ulipatia huyu? Halafu na hiyo
Zingine zilikuwa 5,000. Yeye ndiye alichukua.
Huyu ndiye alichukua 5,000. Na nani mwingine?
Na kuna mwingine 6, tayari anajua yeye alichukua. Huyu nilimpatia 3,000 tu.
Huyu?
Wakati wa kuja huku na mtoto.
Wakati tunaanza kumuonji tunakuta ya kwamba hiyo ni uongo, amekuwa akichukua pesa zao na hakuna mahali anawapeleka.
Washukiwa hawa wanaokabiliwa na kosa la ulanguzi wa watoto walifikishwa katika kituo cha polisi cha Soweto ili kufunguliwa mashtaka. Iwapo watapatikana na hatia hiyo, huenda wakahukumiwa kifungo kisichozidi miezi 12 gerezani au faini ya shilingi 50,000 au vyote viwili kulingana na sheria ya watoto ya mwaka 2001 kipengele cha 20.
Nikwambie ulikuwa unamchukua umpeleke wapi? Umpeleke
Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.